Usiniingize kwenye ukatili we.
We acha ubishi, nenda kamwambie nimeingia kwenye tundu la choo.
Kwa udogo gani Shemtoi?
Nimeliwa na nzi.
Nikamwambia umeliwa na nzi. Nzi gani hao wala watu? Kweli nimeamini we Shemtoi, si kila mtu mwenye masharubu ya mkunjo ana akili timamu. Hivi kwanza we bwana, akili zako umezitofyeka wapi?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa mjomba.
We hapo, ngoja niongee ki Black America labda utanielewa. I mean that where you are degree located, yani maamuzi yako wewe ya kiakili unayafanyia pande zipi?
Implementation and shrinking inafanyika hapa kichwani.
Ah, hapana, kichwa hakina fikra togwa kama zako. Mixa tope kinyesi cha nyumbu mwenye utapia mlo.
Unantushi Kitundu.
Nikutusi kwa urembo gani uliokuwa nao mamu? Eti mamu, Shemtoi.
Kunyangishi, wewe Hadija Mautundu Cheushimangala.
Mame, mimi huyo?
Hapana, jirani yetu huyo ana kichwa kama mgongo wa chura.
Ah, I wonder, basi atakuwa hana tofauti na Aisha Komwe huyo.
Unaendelea kunitushi tu wewe bwabwa. Aisha Komwe ni nani?
Duniani wawili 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 wawili, Aisha Komwe na Shemtoi. Nilikuwa na kufananisha tu mjomba, sio wewe. Aisha Komwe ni jirani yetu na Komwe kama mgongo wa chupa.
We binuka binuka tu hapo kama unatakuntaku. Nikifyatuka hapa na kugonga chuma ya utoshi. Nenda kamwelekeze mzee wako nilivyokwambia.
Ah, no, I can't be a liar like that. Kama unataka nikamwelekeze mzee wangu topolo kama huo, ingia kwenye washing machine ujifiche.
Ah, sawa tu izime.
Ah, tu hamna kuzima ili kuficha uhalisia wa mambo. Mzee akija hapa akikuta washing machine inalia, inazunguka kama hivyo, atasema ah, kumbe hamna shida, kama hayupo shega. Lakini kama haizunguki atasema hebu fungua washing machine tumcheki, ameyeyuka kweli.
We, unataka kunigeuza juisi ya ukwaju?
Huwezi kugeuka juisi ya ukwaju Shemtoi, tena ili bonge la idea mwanangu. Ingia kwenye washing machine. Mzee akikuta hapa linaunguruma chombo, atajua kweli dogo kayeyuka, hakuna mtu. Ingia mwanangu. Alafu kwanza ukitoka huku utakuwa umetakata zaidi ya nguo.
Kunyangishi, naijua hiyo, unanitongoza. Ingia wewe.
Sasa huku dogo mimi naingiaje huku wakati mimi ndo meneja?
Huna shula ya kimeneja, labda ungekuwa na masharubu kama ya kwangu. Ingishana mjomba, tumalize mchezo.
Nife we, mi bado na umaindi ugali na mlenda.
Kwa hiyo mimi ndo nishinge kufa, si ndio?
We huwezi kufa mwanangu Shemtoi, bendera chuma, mlingoti chuma. Chuma gani? Chuma cha reli. Njoo uingie basi mjomba, tumalize mchezo.
Mimi mwenyewe bado na umaindi ugali na mlenda.
Basi twende tu mjomba, tujisalimishe.
Hapana, we ushawahi kuona wapi mtu mwenye masharubu anachapwa bakora? Nenda kamwelekeze mzee wako kwamba yule bwana katoweka, ili akija huku chooni mimi nitajua namna ya kujificha.
Hivi Bikachala mke wangu, hili toto hizi tabia litakuwa limerithi kwa nani? Kwa sababu si katika hali ya kawaida. Huyu mtoto amekuwa bwabwa kupitiliza, tena nyamunyamu ambalo sijawahi kuliona. Haiwezekani toto laingia kwenye majumba ya watu lataka futari hali ya kuwa halijafunga. Hata hapa tumewapa futari ya bure hawa mabwana, hawajafunga, wajitia maulamaa, hakuna lolote, mabwabwa tu hawa. Kaja hapa mzee Kombo na mkewe walalamika, Kitundu na Shemtoi waenda kwa mzee Kombo wataka futari kwa nguvu, wakadiliki hata kumpiga mkewe.
Ya kweli hayo?
Yamuuliza nani hilo swali? Kwa hiyo mie yantoka tu kama nadondosha nya, si ndio?
Hapana mme wangu, si hivyo. Namaanisha kuwa hizo taarifa wanazozileta watu kwamba Kitundu kafanya kadha wa kadha, muda mwingine si za kweli, wanamsingizia tu mtoto wangu.
Kwa hiyo Bikachala wataka kunambia kwamba Shehe Kombo kwa umaarufu ule aliokuwa nao aje kumpakazia huyu Kitundu kwamba kaenda kutia fujo nyumbani kwake.
Kwani we mzee Zumbe unamzungumzia Kombo yupi?
Shehe Kombo tajiri ambaye hufuturisha watu kila mwaka yule.
Si yule ambaye anaongea kama kachapwa kwenye kidali?
So dakta ndio huyo huyo. Alikuja hapa na mkewe akasema Kitundu aridiliki kurusha ngumi, ikampiga mkewe, amesikia tu buma na kasikia
Kama ni mzee Kombo na mkewe, wale nawafahamu vizuri mme wangu, huwa hawachoki kuzitumia pesa zao na umaarufu kuzichafua familia za wenzao. Kitundu hawezi kwenda kutia fujo kwenye nyumba ya kitajiri kama ile, hawezi.
Bikachala usiliteteli Kitundu ni jinga, halina akili timamu ili bwabwa kupitiliza. Si kwamba halijaenda kufanya vurugu kweli, limekwenda, na kama kufunga halijafunga. Hawa ni mapila tu, makobe wala mchana, hakuna lolote.
Usiseme hivyo mme wangu.
Yanitaka na kuuliza Bikachala, yanitaka, hebu acha upuuzi wa kumtetea huyu bwabwa, na kama si hekima za mzee Kombo kulileta hili swala hapa kwangu, saa hizi Kitundu angekuwa polisi.
Mtoto wangu mimi apelekwe polisi? We, mngeuona sasa uchachu wangu mimi Kachala uko wapi?
Yuatetea maovu. Sasa mimi nakwambiaje? Hawa mabwana leo na wacharaza bakora hapa mbele yako.
Lakini Zumbe mme wangu, unajua Kitundu bado ni mtoto. Bado ni mtoto sana. Na kama amediriki kufanya tukio kama hilo, mimi namtetea. Nahisi utakuwa ni utoto wake tu. Bado ni mtoto.
We Bi Kachala, hebu acha kubwabwaja. Kama ni utetezi huo umepitiliza. Kitundu ni mtoto. Mtoto gani mwenye mindevu chebe namna ile, tena kaifunga funga utazani kwamba mizimu ya Kigiriki?
Msamehe basi mme wangu.
Hapana, leo lazima waoge bakora hawa. Kwanza mbona wachelewa kutoka huko msalani? We Kitundu! Kitundu!
Abe, si tunakuja, huyu mwenzangu ametoweka.
Haya, njoni nye maulamaa, muda umekwenda na wasubiri hapa sebuleni.
Amepotea, mimi hapa simuoni, sijui ameenda.
Kafanyeje?
Kapotea.
Nye mwantaka nye.
Kwa shepu gani?
Na mwantaka naja huko huko, naja kuwacharaza huko huko. Ngoja nikawashikisha adabu mie.
Zumbe, unaenda kweli kumchapa mtoto jamani?
Na watu shula leo hapa.
We Zumbe, Zumbe taratibu, usije ukaenda kuniulia chema changu.
We niwache we.
Hivyo Baba Jafari, kwa nini anashindwa kufunga? Yaani kuvumilia tu siku moja akaitunza swaumu yake, kwa nini anashindwa? Yaani kweli anadiriki kwenda kunywa supu na chapati 6? Huu si udhalilishaji huu? Tena kama hili tukio kaliona Hamdala, na kwambia mtaa mzima watajua. Karibu ingia, mlango upo wazi huo. Ba Jafari. Nini ye mke wangu, somu imenishika kweli kweli, nimejikokota hadi kufika hapa nyumbani. Ni jambo la kushukuru Mungu.
Supu ya kongoro na chapati 6.
Jambo la kushukuru Mungu.
Supu.
Supu gani tena? Mie sijanywa supu. Usimuongopee Mola wako. Na kama ndo zilikuwa plani zako za kunidanganya, umefeli. Kamera zimekunasa, ulikuwa unakunywa supu wewe ya kongoro na chapati 6.
Mwantumu mke wangu, nitazame katika mikono, nitazame mie hapa.
Nini?
Sina hata sambusa.
Hebu acha uongo wako hapa. Hamdala kaja kunieleza kila kitu. Amekukuta mgahawani unakunywa supu ya kongoro. Mke wangu, mtazame katika mdomo wangu, antazama. Si umeona mdomo ulivyokauka?
Hakuna.
Utazame basi kwa makini. Mdomo umekauka huo. Tazama hata macho yangu yalivyolegea. Yanaonyesha kabisa mie swaumu imenishika, nimefunga. Huyo Hamdala hakudanganya tu. Hamdala ni mnoko mnoko najua, lakini hajawahi kuniletea taarifa za uongo. Uongo kaanza leo huyo. Mie siwezi kukudanganya mke wangu, nimefunga. Sasa wewe utakuwa na bifu gani na Hamdala hadi ifike mahali aje kukupakazia taarifa za uongo kama hizo? Na ameapa kabisa kwamba wallahi amekuona unaagiza chapati 6 na kongoro, huku ukisema kwa utaratibu kwamba unakunywa supu na unakuja kuniambia mimi kwamba umefunga. Mie na Hamdala hatuna bifu, atakuwa amenifananisha huyo. Mie leo sikuingia mgahawani. Karibu ingia. Samahani we baba, uliondoka bila kulipa pale mgahawani. La nasumaka, mgahawa hichi. Wacha kunigombanisha na mke wangu weye. Acha kujizima data we baba. Umekunywa supu na chapati 6 na umeondoka pale umenyanyua kishundo tu, pesa yangu hujanilipa. Usitake niite mashahidi waje kutoa ushuhuda. Nipe pesa yangu niondoke. Unaumbuka leo.
Mi leo namsubiri kwa hamu Sheikh Jafari. Leo namsubiri kwa hamu, leo atanitambua hapa. Haiwezekani, mi najua nafutulisha mtu napata swabu, kumbe nafutulisha bulungutu. Mjalana mkubwa huyu. Ngoja aje atanitambua leo. Nahisi ndio huyu amekuja. Kashazoea kamseleleko, linatoka tu huko kitambi linajeza kitambi kwangu. Linashindwa kutafuta riziki kumpelekea mke wake, kweli anafuturu uji peke yake tu. We ingia, mlango upo wazi huo. Vipi Shenasoro, mbona leo hunikaribishi kwa bashasha alafu naona waongea peke yako? Au familia ishakukwaza hivyo tena? Ah, hapana, kitambi hicho Jafari. Ala, kitambi tena kiko wapi? Futari yangu inakutoa kitambi mzee Jafari. Naona unazidi kunawiri tu. Tumbo linakufutuka futwe futwe, utazani kwamba mtungi wa gesi. Mashallah, kumbe nawe waliona. Nikajua labda nalitazama mwenyewe tu. Tumbo latoka kweli, naona kitambi, nimekuwa na kitambi mtufyule. Hakika Mwenyezi Mungu akupe kheri nyingi we mzee, kwa sababu hili tumbo latokea kwako. Futari unayopika we ntamu, jazakallahu kheri. Na mie nikwambie tu sitoacha kufuturu hapa hadi huu mwezi uishe. Wewe bwabwa kweli. Sasa nisikilize mzee Jafari, nimeshazipata taarifa zako za kishenzi ambazo unaendelea kuzifanya. Hufanyi kazi, upeleki riziki zozote kwa mke wako, Mke wako anafuturu uji tupu, wewe unakuja kulaza tumbo hapa, unakuja kujaza kitumbo kwangu. Sasa mimi nakwambia huo mtufyule saizi utaenda kushiriki pamoja na mke wako kunywa uji kavukavu. Umenielewa? Hapa kukufuturisha tena mwisho leo. Hapa leo ufuturu leo. Rudi nyumbani kwako ukafuturu huko huko. Nani akupa taarifa za kimankumanku namna hiyo? Hataka kunizibia riziki huyo. Ngoja mmalizie huu mwezi shekhe. Wacha nimalizie, kitambi kishaanza kutoka hivyo. Mzee Jafari, naona una hamu ya kutufutuliwa hilo tumbo. Sasa nataka nikutufyule hilo tumbo, nitoe futari yangu yote niliyokulisha. Mke wangu, niletee bakora hapa.
Abe mume wangu,
Mwafanya nini huku ndani? Mie mikono ya nyegela nataka kuwatia bakora.
Mi mwenyewe nashangaa dingi, nimekuja hapa nasikia shwi shwa, yule jamaa ametoweka, yule shemtoi.
La nasoma kakatoweka yule nani pale?
Mimi sio mimi, mzimu hata tena nemie toba.
Sasa leo mtanitambua.